Taarifa ya kikosi kutoka kwenye kikosi kilichotangazwa na hichi kinachosafiri, kama kuna mabadiliko yoyote na maandalizi ya mwisho wa safari yamekuwa vipi?
Ya kikosi kinaondoka leo kuelekea Kigali, Rwanda kwa ajili ya FIFA Series 2026. Hii ikiwa ni mara ya pili sasa tunashiriki katika mashindano haya ambayo yalianza mwaka 2024, kwa mara ya kwanza akifanyika pale Azerbaijan. Na sisi tumekuwa ni moja kati ya mataifa machache ambayo yanashiriki kwa mara ya pili. Ni mashindano ambayo yanakwenda kwa mtindo wa shindano dogo, lakini ni michezo ya kirafiki ambayo FIFA waliona kwamba ni kitu kizuri kuweza kufanya hii FIFA Series ili kuweza pia kupata mechi kutoka katika mabara tofauti, kwa sababu kwa mfano kwenye kundi letu Tanzania unaona kwamba kutoka Afrika maanake tuko sisi peke yetu kwa maana ya Tanzania. Timu nyingine tuko pamoja na Liechtenstein, lakini pia wako Aruba, wako Macau. Kwa hiyo unaona kwamba tunapata nafasi ya kucheza na timu tofauti. Na kikosi ambacho kimetajwa cha wachezaji 25, wachezaji wote wameripoti kambini, isipokuwa ukimuondoa Simon Msuva ambaye yeye kutokana na masuala ya usafiri kuwa magumu kwa kule anakocheza, kwa hiyo ameshindwa kujiunga na kikosi, lakini katika nafasi yake sasa ameweza kuongezwa Morris Abraham ambaye naye pia vivyo ni sehemu ya kikosi ambacho kinasafiri kuelekea pale Kigali, Rwanda. Ni mashindano ambayo kusema kweli tunayahitaji sana, kama ambavyo nimesema kwamba aina ya mechi ambazo tunakutana nazo, tunakwenda kupata testi tofauti kutoka katika mabara mengine ambayo inawezekana bila FIFA Series ingekuwa ngumu sisi kuweza kukutana labda na Macau, kukutana na Liechtenstein, kukutana na Aruba, lakini sasa hivi maanake ni kwamba mchezo wa kwanza ambao tunacheza dhidi ya Liechtenstein, tukishinda au tukipoteza bado tunayo nafasi ya kucheza mchezo wa pili na kati ya Aruba au Macau. Kwa hiyo katika siku hizo ambazo tutakuwa pale Kigali, maanake tutapata nafasi ya kucheza hiyo michezo miwili kwenye FIFA Series.
Sawa, licha ya kuwa kwamba inatupa kujiandaa na mashindano makubwa ya AFCON, faida nyingine ambazo tutazipata kama Taifa Stars ni zipi kwenye hii michuano?
Ya, kama ambavyo tunafahamu kwamba licha ya kuelekea kwenye AFCON ya 2027, lakini bado tunayo mashindano mengi ambayo tunakabiliana nayo, lakini pia bado tunaendelea kuboresha na kutengeneza kikosi. Kwa hiyo unapopata mechi nyingi kucheza na mataifa tofauti, maanake ni kwamba unaendelea kuangalia kikosi, unaendelea kuboresha kikosi, kama ambavyo benchi la ufundi kwa maana ya kupitia kocha mkuu Miguel Gamondi alivyosema kwamba mashindano haya anapata nafasi pia ya kutazama wachezaji tofauti, lakini pia kwa namna gani ambavyo anakwenda katika hiyo FIFA Series. Kwa hiyo mbali na AFCON ya 2027 bado tunatengeneza kikosi, bado tunafanya maboresho ya kikosi, kwa hiyo inatupa hiyo nafasi ya kufanya hivyo.